Vya magurudumu maarufu wheelchair, na bila shaka ni siku ambayo imeadhimishwa kimataifa. Kwa hiyo tutizame iliadhimishwa leo katika eneo gani, huku kukiwa na wito wa kuwashirikisha watu walio na ulemavu katika uongozi na kurahisisha upatikanaji wa viti hivyo vya magurudumu.
Na wakati wa maadhimisho hayo, shirika la watu wanaotumia viti maguru lilitoa wito kwa kuimarisha sheria za kuwezesha watu walio na ulemavu kufikia afisi za serikali.
Leo asubuhi katika chuo cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta katika kaunti ya Kiambu, mamia ya watu walikusanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya utumizi wa viti vya magurudumu, kutoa uhamasisho kuhusu maisha ya mamilioni ya watu walio na ulemavu kote duniani.
We have so many PWDs that are educated in different levels and different courses, but those interviewers, they look at us and they just see that you cannot, they have a mentality that you cannot perform.
People with disability have rights, and these are human rights. So we must address their rights, not those thing of handing them token and all that. We need now to recognize that people with disability need education, they need employment, they need support from the government. That is what we are looking at.
Hapa ndipo mwanzilishi wa shirika la watu wanaotumia viti vya magurudumu ambaye ni mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi alilalamikia kuhusu mwendo wa kinyonga katika kuwashirikisha watu walio na ulemavu katika uongozi pamoja na kurahisisha mbinu za kufikia afisi na maeneo mengine ya umma.
That disability issues are not only domesticated in one ministry. They should be spread out throughout the government agencies. All ministries should have a disability policy on how to deal with people with disability, employment, and on and on like that.
Ujumbe sawia ulitolewa na seneta wa zamani Dr. Gertrude Musuvure ambaye aliahidi kuendelea kupigania haki za watu walio na ulemavu kufikia huduma zote za serikali zikiwemo elimu, ajira, matibabu na miundo msingi.
So when it comes to implementation, this has not been done. But what we're appealing to the president is we want economic empowerment in order to break the cyclic nature of poverty.
It's possible to have a disability fund, just like we have National Research Fund, we have other environmental fund. Is it possible to accompany this bill with a funding agency so that the little effort that institutions like ours are making, we can have a bigger impact?
Wakati wa maadhimisho hayo, viongozi walishinikiza kubuniwa kwa vituo vya elimu na huduma kwa watu wanaotumia viti vya magurudumu katika kaunti zote. Pia ilibainika kwamba watu 100,000 wanahitaji viti vya magurudumu humu nchini.